Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia wewe pamoja na mimi unanitazama na kunisikiliza, kutupa afya zilizokuwa njema, japokuwa kuna wengine wana maradhi ya mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awatie nguvu na awape shufaa waweze kupona maradhi yao. Kuna watu walikuwa wakiuliza wengine namna gani kwamba rakaa nne za haja unaswali vipi? Basi kuna ufafanuzi na utoa hapa, basi nawe naomba ushike na utambue kwamba unahitajika uiswali katika mfumo wa namna hiyo. Namna gani utakidhiwa haja zako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Cha kwanza, kuswali swala hii ya qadhaul haja ni swala ambayo kwa mtu atakayeifanza. Hapa nazungumzia sasa jambo lingine, ila mbele hapo nitafafanua namna gani utasali hiyo sala ya salatil haja. Atakayoifanza baada ya kuswali tahajjud, yani maana yake usiku umemaliza kusali tahajjud, kisha ukafanya qadhaul haja baada ya kusali salatil haja, ukishamaliza tahajjud tayari umemaliza mambo yako, kisha unataka ufanye salatul haja. Basi salatul haja ina rakaa nne, rakaa nne. Lakini ndani ya rakaa nne hizi mtu akiswali rakaa nne, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu qadahul hajati, qadahul hajati, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake, atamkidhia haja yake. Mwenyezi Mungu hatakidhi haja yake. Na utaratibu wa kufanya ni kama ifuatavyo. Mtu ataswali rakaa nne lakini kwa mbili mbili. Ataswali rakaa nne lakini kwa mbili mbili ndio atakaposwali. Manake kama rakaa nne ataswali mbili za kwanza, kisha baada ya hapo atatoa salamu, atanyanyuka, ataswali rakaa ya tatu, ataswali rakaa ya nne, kisha baada ya hapo atatoa salamu. Maana yake zitakwenda mbili mbili. Sasa unafanyaje? Ndio hapa nitegee sikio ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo kwanza kabisa ataswali rakaa mbili mbili, lakini rakaa ya kwanza atasoma alhamdu suratil Fatiha. Akishasoma suratil Fatiha, manake alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa dhalin. Kisha baada ya hapo atasoma kul huwallahu ikhlasi, atasoma kul huwallahu 10 rakaa ya kwanza hiyo. Kisha atarukuu, ataenda sijda. Akirejea tena kwenye rakaa ya pili atasoma suratil Fatiha tena alhamdulillahi rabbil alamin na kuendelea mpaka wala dhalin. Kisha atasoma kul huwallahu ikhlasi, atasoma kul huwallahu 20. Naona hapo eh? Kisha baada ya hapo atakwenda moja kwa moja mpaka kwenye sijda. Akifika kwenye sijda pale, sijda yake ya mwisho ile ya rakaa ya pili, ataweka manuizo yake. Baada ya kuweka makusudio yake tayari atarudi kitako. Akirudi kitako atafanya hatayatu yake. Baada ya hapo atatoa salamu, atageuka kulia kwake na atageuka kushoto kwake. Kisha baada ya hapo hatanyanyuka tena pale pale, hatanyanyuka tena kwa ajili ya kwenda kuipata rakaa ya tatu.
Hapo sasa kwenye rakaa ya tatu atachokifanya atasoma suratul Fatiha, atasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Akimaliza ile mpaka wala dhalin, kisha baada ya hapo atasoma Ikhlasi kul huwallahu ahadu 30. Baada ya hapo atarukuu, atakwenda mpaka sijda. Akirudi tena kwenye rakaa ya nne atasoma tena suratul Fatiha mpaka wala dhalin. Akimaliza atasoma Ikhlasi kul huwallahu 40. Baada akishamaliza kul huwallahu 40, mtu huyo atakaa kitako. Akishakaa kitako tayari, kama kawaida atatoa hatahiyatu yake. Akishamaliza kisha atatoa salamu, atageuka kulia kwake na atageuka kushoto kwake. Kabla pale pale hasinyanyuke, pale pale hasinyanyuke, atasema la ilaha illallah, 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 mara 1000, mara 1000. Akimaliza mara 1000 atakuja atasema ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, mara 1000, wakati yuko pale pale kitako. Kisha baada ya hapo atapiga fatha sasa, al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo atanyanyua mikono yake, atamwambia Mwenyezi Mungu makusudio yake, na atafanya dua sasa kwa ajili ya kuhitimisha dua yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Jambo lolote ambalo wewe ulilikusudia ukalitilia nia, jambo lolote umelikusudia ukalitilia nia, basi Mwenyezi Mungu kwa idhini yake atakufanikishia jambo hilo. Kwa idhini yake atakufanikishia jambo hilo. Lakini hivi vitu vyote vinafanyika usiku. Baada ya kumaliza tahajjud ndio unaendelea na vitu hivi sasa. Wallahi ndugu yangu unanitazama na kunisikiliza, ukifanya taratibu hii kwa manuizo yako yoyote, Mungu hatakukidhia mahitaji yako tena kwa haraka zaidi. Nimekupa hii njia uitumie kwa ajili ya mafanikio, na ili maombi yetu haya yaweze kwenda kwa wakati zaidi, lazima tuwe tuna ushui, tuwe tuna unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusimuombe Mwenyezi Mungu kibangebange. Tunaposema kumuomba Mwenyezi Mungu kibangebange, ni unakuja kukuta kwamba mtu anamuomba Mwenyezi Mungu pasina kuwa na taratibu zozote. Kimfano, wewe una mtoto wako, alafu yule mtoto kaenda dukani au kaenda gengeni, kaiona embe, kaliona tunda fulani. Baada ya kuliona lile tunda kalitamani, na pesa hana, anakuja nyumbani kwake, nyumbani kwenu, yani manake kwako wewe, anakuja anakukuta mama au anakukuta baba, alafu akwambie baba, nimekuja nipe 100 nikanunue embe, baba nimekuja nipe 100. Wewe unaweza ukampa kama mzazi, si unaweza ukaona mtoto wangu kidogo akili zake inawezekana zikawa fyatu, eh? Lakini hakija kwa unyenyekevu, baba, nimeona pale embe, naomba shilingi 100 nikanunue embe. Kama mzazi utajua kabisa mwanangu kweli kile kitu kakitamani na kweli pesa hana. Kama kuna 100 basi utatoa ile 100, utamkabidhi mtoto wako, utamwambia nenda kanunue embe mwanangu. Kwa utaratibu kabisa amekuja, hakuja kwa kufosi. Kwa hiyo hata tunapomuomba Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa utaratibu, kwa ushui, tuwe tuna unyenyekevu. Tukimuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, Mwenyezi Mungu anajua kabisa kweli mja wangu huyu hana shida, kweli mja wangu huyu anahitaji nikidhi jambo lake, na Mwenyezi Mungu kweli anakufanyia kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.